Leo tunaenda kuzungumza sheria 20 za fedha. Sheria 20 za fedha. Kaa hapo usikilize kwa makini. Unachotakiwa kufanya hapa ni kuniazima sikio lako, kuazima na usikivu, uweze kuniazima mimi ili uweze kutoka na chochote hapa. Kaa hapo kwa makini. Leo tunazungumzia sheria 20 za fedha unazopaswa kuzifahamu na kuzifuata ikiwa kwamba unataka kufanikiwa kifedha. Unapotaka kufanikiwa kiuchumi siku zote kuna sheria zake, na unapotaka kufanikiwa katika kitu chochote kile duniani kuna utaratibu wake wa kuweza ukifikia kile kitu. So hizi ni sheria 20 ambazo unatakiwa wewe hapo ulipo uweze kuzifata na uweze kuzitumia kwa vitendo unapokuwa unataka kufanikiwa kiuchumi au kifedha. Sheria namba 1, usidharau nguvu ya uwekaji akiba hata kama ni kidogo kidogo, kwani akiba itakusaidia kutimiza malengo yako. Anyway, tunajua wote kwamba mfano shida haina tarehe. Sasa kama shida haina tarehe, ni dhahiri kwamba hiyo shida inahitaji itukute tuna akiba ili tuweze kuisolve pasipo kuingia kwenye madeni. Na vyovyote unapokuwa unapata fedha, igawanye katika mikondo mitatu. Mkondo namba 1, hiyo fedha unayoipata igawanye katika matumizi yaliyopita. Hiyo fedha unayoipata igawanye katika matumizi yaliyopita. Mkono namba 2, hiyo fedha unayoipata igawanye katika matumizi yaliyopo. Mkono namba 3, hiyo fedha unayoipata igawanye katika matumizi yajayo. Katika matumizi yajayo ndio tunapokuja kupata akiba. Kwa maana ya kwamba usiweze kuingia mikopo yoyote. Lakini pia ukiwa na akiba inaweza ikakusevu hata kama unapotaka kuanzisha biashara, unapotaka kuanzisha kitu chochote kile ambacho kinaendelea kuzalisha fedha, lazima akiba itatumika. Kwa cha kwanza, kabla huja invest, kabla hujafanya kitu chochote kile, unapopata fedha wekeza na uweze kuweka akiba kidogo kidogo. Kwa uweke akiba kidogo kidogo. Akiba itakusaidia sana. Sheria namba 2, jiulize mara mbili mbili kabla hujachukua mkopo wowote kama kweli kuna ulazima kuchukua ule mkopo Au mkopo unaochukua hakuna uwezekano wa kutumia njia nyingine ya kupata hiyo fedha ambayo unahitaji ili uweze kufanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa kabla hujachukua mkopo, jiulize, je, kuna njia mbadala ya kuweza kutumia ili kuweza kupata fedha hii? Wazungu wanasema no plan B. If there is a plan B, kwa nini usingetumia plan B? Kwa ni dhahiri kwamba epuka mikopo ambayo sio ya ulazima, mikopo ambayo haina tija. Unachukua mkopo pasipo kujua unaenda kufanyia nini, matokeo yake utaenda kugombana na yule ambaye amekukopesha. Sheria namba 3, kuwa na tabia ya kufuatilia matumizi yako kila mwezi, kila saa, kila wiki, kila siku, ili kuweza kujua fedha zako zinapotelea wapi, ili uweze kudhibiti mianya ya upotevu wa hizo fedha. Kwa unapotaka kufanikiwa kiuchumi, hakikisha unafuatilia hii sheria namba 3. Hakikisha unajua matumizi yako ya kila siku, ya kila saa, ya kila mwezi, ya kila mwaka, ili uweze kujua fedha yako inatumika asilimia kubwa upande upi, ili kama huo upande hauleti faida na hauleti mianya ya kuongezeka kwa ile fedha, uweze kudhibiti haraka iwezekanavyo. Sasa basi, kama ni njia ambayo unaona ni rahisi na ni njia ambayo unaona sio rahisi, jaribu. Kwa nachotaka kukuambia hapa ni nini? Kujifuatilia wewe mwenyewe ni vizuri sana kuliko kumwambia mtu akufuatilie. Matumizi yako ni wewe unayeyajua, spending money yako ni wewe unayejua. Kwa hiyo sasa nachokuomba hapa uweze kufuatilia matumizi yako ya kila siku ili uweze kujua fedha zako zinapotelea wapi na kuweza kudhibiti. Namba 4, sheria namba 4, utaratibu wa namba 4 wa kuweza kufanikiwa kiuchumi kama kanuni ya fedha ni epuka kutumia pesa zako kufanya mambo ili kufurahisha wengine, na badala yake Wekeza ili kutengeneza nini? Leo na kesho nzuri. Sheria namba 5, usiishi bila bajeti, kwani ni ramani ya kueleza fedha zako zinaenda wapi na zinafanya nini, badala ya kuishia kushangaa pesa zako zinakopotelea. Umeona? Inatakiwa uishi na bajeti. Ukishaishi na bajeti ni vizuri sana kuweza kujua fedha zako zinapotelea wapi, lakini pia kwenye uchumi tunajua kwamba bajeti ni ramani ya fedha zinakoenda, zinakotumika na zinazobaki. Bajeti ndiyo ramani ya uchumi katika 100%. Bajeti. Sheria namba 6, kuwa na tabia ya kuomba punguzo kwenye manunuzi yako yote. Kwani wauzaji wengi hutaja bei ambayo sio halisi. Sasa ili kuomba punguzo, inatakiwa unyenyekee, uombe punguzo wakupe bei halisi. Kwa sababu ukiangalia wauzaji wengi hususan kwenye biashara za East Africa, wanataja bei ambazo sio halisi. Lakini ukiwaomba punguzo wanakupunguza kidogo, mnakuwa mnaelekea kwenye fedha au bei ambayo ni halisi. Sasa basi pale kwa kanuni ya fedha pale unakuwa umeokoa asilimia fulani ya upotevu wa fedha. Ungeenda tu ukanunua, na maana kuna hela ambayo ingepotea pale, kuna hela ambayo inapotea, lakini ukiomba punguzo akakupunguza, unaweza kufanya nini? Saving. Ile hela inaenda kufanya vitu vingine. Kwa inatakiwa uombe punguzo kwa kila kitu ambacho unakinunua ili uweze kubaki na hela kadhaa ambayo wamekupunguza kutoka kwenye bei halisi, na ile hela itaenda kufanya kitu kingine. Kwa unakuwa umesave. Sheria namba 7 ni kumbuka, fedha ulioweka benki iko salama, lakini haiongezeki. Hivyo basi jifunze pia kuweka pesa yako sehemu itakayoongezeka kupitia nini? Uwekezaji. Sikwambii kwamba usitunze hela benki, ila weka fedha ambapo kuna uhalisia wa kuongezeka. Kwa maana ipi? Hata ukiwekeza benki, iwekeze katika mfumo wa kuongezeka. Waswahili wanasema kwamba mtu anayesevu hela ni mzuri, lakini sio mzuri sana. Mtu mzuri sana ni yule anayewekeza ile hela, kwa sababu anayewekeza hela, hela inazidi kuongezeka na inazidi kutanua mikondo, lakini anayesevu hela bado kuna shida. Ndio maana hata kwenye mifano ya Biblia inatolewa katika wale wanawali, kuna mmoja alihifadhi chini ya ardhi ili bwana wake asifanye nini? Asimpige, asimuue, asimkaripie. Lakini yule aliyehifadhi chini, bwana wake baada ya kuja kukagua baada ya muda kadhaa, alimwambia mtoeni nje, mtupilieni huko. Ina maana yule mtu sio wa faida, lakini yule aliyezalisha zikaongezeka mara mbili, alipewa miji kama zile pesa zilivyoongezeka. Kwa unaweza ukaelewa kwamba kuna utofauti kati ya kusevu na utofauti kati ya kuwekeza. Hela ukiipata, fedha ukiipata iwekeze izidi kuzaliana na sio kuihifadhi sehemu ambapo haiongezeki. Kwa sababu kama fedha ipo sehemu ambapo haiongezeki, na maana kwamba matumizi yako katika hali ya kawaida yanaendelea kusoma. Yaani wewe lazima una matumizi yako binafsi yanaendelea kusoma. Na kumbuka ile hela haiongezeki, na maana unaweza ukaitumia. Lakini kama ipo sehemu ambapo inaongezeka, unaweza ukawa unatumia faida. Huo ni ukweli. Sheria namba 8, jiepushe kabisa na fursa unazoambiwa. Weka pesa yako upate utajiri wa haraka. Hizo fursa nyingi zinakuwa ni fursa za utapeli. Kwa jiepushe kuwekeza fedha ambapo ile fursa hauijui kiundani zaidi. Mfano, kuna watu wanakuja kwamba ukiweka fedha kushoto, ukiwekeza fedha hapa ukatafuta mtu kushoto kulia, si nini na nini, mambo mengi mtandaoni unakuta wanaonyeshana, lakini epuka, epuka. Hakuna utajiri ambao unatafutwa kwa short period of time. Hakuna utajiri ambao unakuja kupata wewe kwa muda mfupi. Kwa epuka, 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 epuka sana fursa ambazo unaambiwa weka pesa yako upate utajiri wa haraka. Nyingi hizo asilimia 99.9 ni utapeli.
Kwa sababu hazina ukweli ndani yake. Ingekuwa maisha yako hivyo, kila mtu angekuwa tajiri. Kwa sababu nani hapendi utajiri? Nani hapendi vitu vyema? Kwa kanuni ya pesa, hicho kitu nakikataa. Epuka kuwekeza kitu ambacho hukijui. Na kushauri, unapokuwa unataka kuwekeza katika fursa fulani, hakikisha ile fursa unajua skills yake, namna ya kuiendesha, unajua elimu yake, unajua A to Z, nikianguka nitaweza kuinukia wapi, utamfuata mentor gani aweze kukushauri. Hakikisha unajua hivyo vitu, skills, knowledge, na zaidi zaidi kama inawezekana, lazima kile kitu ambacho unataka kuwekeza hakikisha una experience, una uzoefu wa kile kitu. Kwa ukitaka kuwekeza kwenye fursa yoyote ile, jiulize kwanza, hiki kitu ninachotaka kuwekeza nina uzoefu au nina ujuzi wa hiki kitu? Au hiki kitu ni passion yangu, napenda kukifanya? Hiki kitu ni knowledge yangu? Hakikisha kwamba unawekeza katika kitu ambacho unakijua, fursa ambayo unaijua hata 50% kwamba hii fursa inatoka hapa inaenda wapi. Kwa sasa jiepushe kabisa na fursa unazoambiwa weka pesa yako upate utajiri wa haraka. Asilimia nyingi, nimekwambia asilimia 99.9 hizo fursa ni za utapeli. Kwa kuwa makini sana. Sheria namba 9, kuweka akiba iwe tabia yako, kwani majanga yakupi muda wa kujiandaa na kufikia, yani kukufikika katika akiba yako. Majanga yaweza yakakupa nini? Muda wa kujiandaa. Kwa ili sasa tuweze kujikwamua kiuchumi, inakuwa ni mkombozi wako wewe kutoingia nini kwenye madeni na umaskini. Kwa hiyo weka tabia ya kujiwekeza nini? Akiba. Weka tabia ya kujiwekeza akiba. Akiba. Sheria namba 10, acha kutumia muda wako mwingi na nguvu nyingi kujionyesha tajiri, na badala yake tumia muda huo, nguvu nyingi kujenga utajiri. Kuna tofauti kati ya kujionyesha, kuonyesha na kujenga. Kwa ule muda ambao unatumia sana kujionyesha na kufanya mambo ambayo yanasharabiana na utajiri, achana nayo. Isitoshe, hayakupi faida yoyote. Popularity is nothing. Kwa hiyo you haven't anything. Popularity is about nothing. But if you can make something for your own, hicho ni kitu ambacho ni cha msingi. Kwa epuka kujionyesha sana kwamba wewe hivi vitu unavyo. Isipokuwa sasa, tumia ule muda wako sasa, tumia muda wako ambao unajua huu ni muda wangu, huu ni mwaka wangu, huu ni muda ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu. Ule muda tumia kujenga utajiri na sio kujionyesha. Kwa dhahiri kwamba kila muda, mimi huwa muda naugawa mara mbili. Mfano, mimi mwaka naugawa mara mbili tu, simple and clear. Kuna masika, kuna kiangazi. Sasa nakuja kuangalia kiangazi kuna kazi gani? Hizo kazi nadili nazo ambazo najua this work will be, yani hizi kazi zitakuwa na positive, zitakuwa na madhara mazuri kwangu, naendana nazo kwa sababu inabidi nifanye hivyo. Nikiangalia masika, kuna kazi gani zinahitajika kufanya ili mimi niweze kujikwamua kiuchumi? Hizo kazi nadili nazo, kwa maana ya kwamba muda nikishaugawa masika na kiangazi, lazima unapata kazi za kiangazi, kazi za masika, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ambayo ni ya kujiajiri, lazima utakuwa unanielewa, si ndio? Ehe. Kwa muda mwingi utumie kujijenga, muda mwingi utumie kujijenga, asilimia kubwa atumia kujijenga na sio kujionyesha. Ishi normal, ishi maisha ya kawaida, lakini juu unachokitengeneza kwamba baadaye at the future kitaleta manufaa mazuri. Sheria namba 11, kupata pesa nyingi haimaanishi pia matumizi yako lazima yawe makubwa. Tunaenda kwenye matumizi. Unaweza ukafanya harakati zako zote ukakuta harakati zako zote zimeenda vizuri. Kwa inamaanisha harakati zako zikienda vizuri, fursa zako zikienda vizuri, utapata kiasi fulani cha hela ambacho kile kiasi cha fedha utakachokipata ni kama matarajio yako, kama ndoto yako, sawa, umekipata. Lakini tunarudi mwanzo, ulikuwa labda kwa siku una matumizi ya shilingi 2000 hadi 5000 kwa siku.
Una matumizi ya shilingi 2000 hadi 5000, lakini unaenda kupandisha matumizi yako kwa sababu fedha ile unaona imeshapatikana. Sasa basi, baada ya kufanya hivyo, inatakiwa ujiepushe kupandisha matumizi yako. Kwa ukipata pesa nyingi haimaanishi upandishe nini matumizi. Badala yake inatakiwa wewe uishi katika chini ya dola. Maana kuishi chini ya dola, uzingatie pale nilikuwa naishije, endelea kuishi vile vile ili mikondo izidi kumiminika, baadaye uwekeze, maisha tu yatabadilika. Yani kuna vitu vitakuja automatically. Sasa hivyo vitu kuja automatically usivilazimishe vije, ukivilazimisha vije utafeli. Sasa katika harakati zao ukishaziona hizi zinaenda vizuri, zinaleta matokeo mazuri, basi usizilazimishe kuziingiza kwenye matumizi. Usilazimishe faida unayoitengeneza kuingiza kwenye matumizi. Usilazimishe matumizi. Siku ikifika itajipeleka yeye mwenyewe, yani automatic kuna vitu vitaadapti mazingira, lakini sasa usiviforce. Kwa haimaanishi kwamba kupata pesa nyingi kwamba ndo matumizi yako yaweze kuwa makubwa. Sheria namba 12, jifunze kutofautisha mambo ya muhimu na ya lazima, kwani ujuzi huu pekee unaweza kukuokolea pesa nyingi sana. Jifunze kutofautisha mambo ya muhimu na lazima kwenye maisha. Kutokana na bajeti ambayo unakuwa nayo, kuna vitu naona hivi sio vya muhimu na vingine ni vya muhimu. Sasa ukiweza kutofautisha hivi vitu utaweza kuokoa hela nyingi sana. Hakuna umuhimu wa kumiliki simu zaidi ya moja, lakini kuna umuhimu wa kumiliki simu moja. Si umenielewa? Hakuna umuhimu wa kufanya vitu ambavyo sio vya msingi na hatimaye unaweza ukaumwa, lakini kuna umuhimu wa kutulia na kufanya mazoezi. Kwa kupitia hiyo mfano utakuwa umenielewa. Kwa jifunze kutofautisha mambo ya muhimu na ya lazima na vitu ambavyo sio vya umuhimu, kwa sababu hivi vitu vitakuja kuokolea pesa nyingi ambazo zinapotea. Sheria namba 13, jifunze kutoweka mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Kwa maana ipi? Unapopata fedha usiwekeze katika eneo moja. Kwa unachotakiwa kufanya, unapopata fedha ukapata mtaji, jifunze kuwekeza katika sehemu tofauti. Kwa maana ya kwamba weka pesa zako sehemu tofauti tofauti ili ziweze kuleta faida tofauti tofauti. Na maana ukipata hasara sehemu fulani, ukipata hasara, let's say tuseme kwamba umewekeza katika mkondo A, mkondo B na mkondo C. Mkondo C ukapata hasara, na maana mkondo A, mkondo B bado una survive, yani ule mkondo bado unakuletea faida. Lakini unapoweka tu kwenye mkondo A, na maana unawekeza katika sehemu moja, ule mkondo unapokufa ni tayari na wewe kiuchumi umeshuka. Kama kweli una mtaji, wekeza katika sehemu tofauti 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 tofauti, ili usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Weka pesa zako sehemu tofauti tofauti za uwekezaji ili uweze kujikwamua. Lakini pia sheria namba 14, usikopeshe pesa ambayo hauko tayari kuipoteza, sababu sio kila mkopo utarudishwa. Biblia yenyewe imesema kwamba anayekopesha ni mtumwa wa anayekopesha. Yaani wewe ukienda ukachukua fedha kwa mtu fulani, wewe ni mtumwa wa yule aliyekupa fedha. Ni kweli kukopa fedha inafanyika na kutokana na shida fulani, lakini usikopeshe fedha ambayo hauko tayari kuipoteza, sababu sio kila mkopo utarudishwa. Kwa hata kama unapoenda kukopa fedha, kopa fedha kulingana na uchumi wako. Kopa fedha kulingana na wewe jinsi ulivyo, kwamba hii fedha hata kama nimeikopa nitairudisha pasipo kuathiri mazingira yangu. Ukijiuliza hilo swali utaweza kuendana na nini? Na hii kanuni. Kwa usichukue hela nyingi, usichukue fedha nyingi kiasi kwamba wakati wa kuirudisha itakupa pressure. Chukua fedha ambayo unajua naenda kuongezea kwenye kitu fulani, mwisho wa siku katika kurejesha hatutasumbuana na watu. Kwa hiyo iko hivyo. Sheria namba 15, huruma isizidi uwezo. Huruma isizidi uwezo. Usi unafanya vitu kwa kuonea watu huruma.
Usiwe unafanya vitu kwa kuonea watu huruma, fanya vitu kwa sababu ya. Hili ni somo la kiasi ambalo watu wengi wafundishwe. Somo la kiasi. Biblia inasema tenda wema nenda zako, lakini pia wema huo usizidi nini? Kiasi. Yaani wema usizidi kiasi. Wema ukizidi kiasi utakuwa expect something from pale ulipofanya nini? Wema ule. Kwa wema usizidi kiasi. Kwa usiweze kuweka huruma kwenye uwezo wako wa kumsaidia mtu. Kwa huruma isizidi uwezo. Uwezo wako ubaki pale pale, usiweke mambo ya huruma kwenye masuala ya pesa. Cannot get anything. Sheria namba 16, kila pesa ambayo unaipata ione kama mbegu ya kukupa kingi zaidi. Hii itakusaidia kutumia pesa kupata pesa zaidi. Nimekwambia unapopata pesa igawanye katika mikondo mitatu: pesa ya matumizi yaliyopita, pesa ya matumizi yaliyopo, pesa ya matumizi yajayo. Kwa maana ya kwamba pesa ya matumizi yaliyopita ina maana ile pesa inakuja kukadiria na kufanya tathmini ya vitu ambavyo labda unadaiwa, labda kuna vitu kukonfirm siku za nyuma unavisolve. Pesa ya matumizi yaliyopo ni kwamba kuna matumizi yaliyopo ya sasa hivi ambayo huenda ni temporary yakamilishe. Lakini pesa ya matumizi yajayo ambayo ni mkondo C, ni ile pesa inakuja na mbegu. Sasa hiyo mbegu inatakiwa ipande. Kwa kila pesa ambayo unaipata ione kama mbegu ya kukupa kingi zaidi. Hii itakusaidia kutumia pesa na kupata pesa zaidi. Sio kila fedha unaiweka kwenye matumizi na inaisha. Hiyo haitakusaidia. Lakini ukiona pesa yako yote unayoipata kama mbegu ambayo itakupa kingi zaidi, hii itakusaidia sana kwa kutumia pesa na kupata pesa zaidi. Sheria namba 17, unaweza kutengeneza pesa hata ukiwa umelala kupitia uwekezaji. Si umenipata? Sheria namba 17 inatakiwa uwekeze fedha. Fedha unayoipata hata kama ni kidogo, uwekeza. Ndipo unapoweza kutengeneza pesa hata kama ukiwa umelala kupitia uwekezaji. Kuna watu wanaamka saa 4 na wewe unawaiga. Washawekeza. Kwa yeye ana haki ya kuamka muda anaotaka kwa sababu alishawekeza. Kinachobaki pale yeye ni kuhusu management of biashara yake aliyoiwekeza. Kwa hiyo sasa ana uwezo wa kupanga ratiba yake na mambo yake yakaenda vizuri. Kwa mtu aliyelala anaweza kafikiri kwamba mwenzake anaenda kuimbua tongotongo. No. Mtu aliyelala wengine wanalala kwa faida kwa sababu wamewekeza. Kwa wanapokuambia toka magetoni tafuta fedha, haimaanishi kwamba mwenzako amepata fedha kimiujiza. Kwa toka magetoni tafuta fedha. Vijana wenzangu, tutoke magetoni tutafute nini? Fedha. Fedha sio kila kitu lakini ni kitu. Mimi naita hivyo, sio kila kitu lakini ni kitu. Kwa tutafute fedha. Kwa katika kutafuta fedha, kuna wengine wanatengeneza fedha kuna muda unafika unatengeneza fedha ukiwa umelala kwa sababu ya umewekeza. Katika uwekezaji wako ule wewe ni kusimamia. Kwa kazi ya kusimamia sio issue kubwa sana, lakini ni issue ya kuwa makini. Tofautisha sana. Sio issue sana, lakini ni issue ya kuwa makini na kutumia akili sana. Kwa uwekezaji unaweza ukatengenezwa panapo kufuata hizi sheria ambazo nimekwambia. Ukishawekeza ni dhahiri kwamba utavuna ulichopanda. Sheria namba 18, huwezi kutengeneza pesa nyingi ukiwa na network ya wasio na pesa. Wazungu wanasema show me your friends, I will show me your friend and I will show your behavior. Nionyeshe rafiki yako nami nitakuonyesha tabia zako. Show me your friends and I will tell your behavior. Nionyeshe rafiki yako nitakwambia tabia yako. Kwa ukiwa na marafiki ambao ni wavuta bangi, na unaenda kuwa mvuta bangi. Ukiwa na marafiki ambao ni wanywa pombe, na unaenda kuwa mnywa pombe. Kwa ni dhahiri kwamba ukiwa na marafiki zako 6 wahuni, na wewe unaenda kuwa muhuni wa 7. Ukiwa marafiki zako 7 au 6 matajiri, na wewe unaenda kuwa tajiri wa 7.
Kwa ukiwa na marafiki zako wawili wahuni, na wewe unaenda kuwa muhuni wa tatu. Ukiwa na marafiki zako wanne matajiri, na wewe unaenda kuwa tajiri wa tano. Kwa huwezi kutengeneza pesa nyingi ukiwa na network na wasio na pesa. Simaanishi kwamba maisha yako yote yazingatie kwamba watu wenye pesa, no. Lakini network yako kubwa, asilimia kubwa, mnaobadilishana mawazo, mnaoonyeshana michongo, mnaofanya hiki na kile, je, unazingatia wana mindset ya aje? Kuna mtu mwingine unapomwambia mimi natamani niongeze kitu fulani kwenye maisha yangu, au labda natamani na mimi siku moja niweze kumiliki gari, mwingine atakuona umechanganyikiwa. Lakini kuna mwingine ataona kweli huyu ana ndoto nzuri. Sasa angalia watu nao share nao story, angalia watu nao spend nao time, angalia watu ambao mnabadilishana mawazo. Hawa watu je, wanaendana na ndoto zako au ni watu tu wapo tu kwa sababu wao walishajikatia tamaa? Kwa sababu unapokuwa na marafiki zako watano waliokata tamaa, wewe unaenda kuwa wa sita ambaye umekata tamaa. Ukweli ndio huo, kwa sababu mtaambukizana sifa hizo ambazo zitakuwa sio za msingi katika kujikwamua kifedha, kiuchumi na kujikwamua kiumaskini. Sasa hizi ni sheria ambazo ni 18 za fedha, sheria namba 19 na sheria ya 20 naiacha kwako uweze kuniandikia kwenye comment section, uweze kuniambia hapo labda nimesahau wapi au labda niongeze wapi. Je, mimi nikuulize, kwenye post hii, kwenye video hii umependa nini na umejifunza nini? Je, tufanye kwa vitendo? Sasa nakuomba tufanye kwa vitendo, kwa sababu kama umeelewa, umejifunza, mimi nashukuru na siamini kwamba umetoka hapa. No, umetoka na kitu chochote kile. Sasa kama umetoka na chochote kitu kile, wewe kafanyie vitendo, utanishukuru baadaye. Asante sana. Mimi sina mambo mengi sana zaidi ya kuweza kuelekeza zaidi ya hayo kwa sasa. Kwa hiyo kafanyie vitendo kwa ukalili na kuweza kuzifanyia vitendo, kufanya kwa vitendo kanuni hizi nilizokuambia 18, 19, 20, niweke hapo kwenye comment na mimi nizipitie hizo, sizijui lakini natamani zitoke kwako. Asante sana. Mimi naitwa Robinson Nkiga Mandevu, wanapenda kuniita Mwalimu Robinson, ndio majina yangu nayotumia, lakini ndio majina yangu halisi, Robinson Nkiga Mandevu. Asante sana. Goodbye. See you again.